Somo letu la leo kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa masomo mengine, ila muhimu zaidi, naomba sikio lako uambie moyo wako, sikiliza. Kataa kutoka nje ya ibada, tulia ukamsikie Bwana akiongea na roho yako. Somo linaitwa jinsi ya kupata hekima. Jinsi ya kupata hekima. Jinsi ya kupata hekima. Mpendwa katika Bwana, tangu wiki iliyopita tunajifunza somo la kuhusu hekima. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari ule wa 7 kinasema wazi kabisa. Mithali 4:7, bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Mpendwa katika Bwana, hekima, unaona kitu kama kilichokaa hapa mbele kwa ajili ya kuhubiria, msingi wake nikiutoa huo, hata nikijenga ghorofa hapa litabomoka. Ukiangalia jengo ambalo tumekaa hapa ndani, tungekosea kwenye msingi, leo ungesikia limekaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukikosea kwenye msingi imekula kwako. Nimekuwa na marafiki wengi, wengine walishika mpaka bilioni 1, wengine wakashika milioni 100, wengine wakashika milioni 50. Leo ni maskini wanaoomba barabarani kwa sababu walikosa kitu kinaitwa hekima. Hekima ni jambo jema kuliko jambo lolote. Mithali 4:7, sio 5. Hekima ni jambo jema kuliko jambo lolote unaweza kulipata hapa duniani. Ninatamani kwa makini sana ukatege sikio lako upate kujua leo namna ya kupata hekima. Ngoja nikwambie, unaweza kuomba Mungu akupe pesa. Kama hauna hekima, pesa itapotea. Unaweza kuomba Mungu, unataka kuwa mchezaji mpira mzuri, unataka kuwa mchezaji mpira mzuri. Kama huna hekima, utakufa na kucheza mpira mzuri. Unaweza kuomba Mungu akakupa hekima, akakupa neema ya kusoma mpaka ukawa daktari. Kama huna hekima ni bure. Msingi wa maisha ya binadamu ni kitu kinaitwa hekima. Sasa swali ni kwamba kila mtu, kwa sababu nimeeleza umuhimu wake, kwamba hekima ni zaidi ya dhahabu, hekima ni zaidi ya marumaru, hekima ni zaidi ya kitu chochote, hata chochote ambacho kina thamani duniani, hata madini ya almasi, hakuna kitu kinaweza kuwa kama hekima. Bora Mungu akunyime vyote, lakini akupe nini? Hekima. Swali, unapataje hekima? Biblia katika kitabu cha Zaburi 111 mstari ule wa 10 anatuambia tunaanzaje kupata hekima. Labda tusome pamoja. Zaburi 111 mstari ule wa 10 anasema, kumcha Bwana, kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Kwa hatua ya kwanza ili kupata hekima, kama unataka hekima, ni kumcha Bwana. Sasa nisikilize, anaendelea mbele pale, hajaishi hapo. Anasema ule mstari, anasema hao wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zinakaa milele. Sasa kidogo Kiswahili kimeweka vibaya, lakini ukienda Biblia ya Kiingereza imeweka vizuri. Inaelewa maana kumcha Bwana. Mtu akwambia huyu mtu anamcha Mungu, maana yake nini? Kumcha Bwana ni kuishi kulingana na maelekezo ya Mungu. Usiue, usizini, usiseme uongo, usiibe, usimtamani mke wa jirani yako. Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa mtu anayefanya maelekezo ya Mungu ndio mcha Mungu. Kumcha Bwana sio pekee yake kuja kanisani. Kuja kanisani ni sehemu kubwa ya kumcha Bwana. Kwa nini? Kwa sababu unakuja kanisani kupata Lakini kumcha Bwana maana yake kutii maelekezo ya Mungu. Maana yake kuamua kusimama ndani ya maelekezo ya Mungu. Najua kwa sababu umekuja kwenye ibada leo asubuhi, wewe ni mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa umeanza kuwa na hekima. Chanzo cha hekima ni kusema naacha blanketi, naacha godoro zuri, naenda kukaa kanisani kusikiliza mahubiri. Sasa ninakuomba usije kanisani huku mawazo yako hayako. Usije kanisani mara umetoka nje, mara umeenda kupiga story. Acha hiyo kitu, kataa hiyo roho. Amua ule muda wa nusu saa, tunakuwa na nusu saa mpaka dakika 45 ya neno la Mungu. Amua kutumia akili yako yote, mawazo yako yote na ufahamu wako wote kumsikiliza Mungu anaongea nini na wewe, ili ujiweke sawa. Unapoingia kwenye ibada ni kikatio kinapunguza huku na huku, kina slim ili ukae vizuri. Kama kuna majani yamezidi una trim. Naomba kurudia Mithali 4:7 inasema kwamba bora hekima basi jipatie hekima. Kama leo unaweza kusikia kwa makini, utaelewa maana ya hekima. Lakini tumesema wote tunapenda kupata hekima kwa sababu ni kitu kizuri. Tunapata cha kwanza lazima uwe unamcha Bwana. Nakwambia kwa nini baadaye. Kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima. Swali sasa, mchungaji, hekima ni nini? Umeongea neno zuri, tunakuelewa, lakini kidogo tunapata changamoto. Hekima ni kitu gani? Mpendwa katika Bwana, hekima ni muungamaniko wa mambo makubwa mawili. Hekima ni mjumuisho wa chakula kinachopikwa, kinachanganywa vitu viwili vikubwa. Cha kwanza uzoefu. Cha kwanza uzoefu. Cha pili maarifa. Narudia tena. Cha kwanza uzoefu, cha pili maarifa. Uzoefu unaupataje? Sikiza kwa makini. Nikitaka kushuka hapa chini ya ngazi hizi, kama nikiwa mjinga, utashangaa nimehubiri naruka naruka mpaka nimeanguka huko chini na suruali imechanika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimekosa hekima. Uzoefu maana yake nakuja kufanya mazoezi kwanza, nikiweka mguu mmoja nashuka. Wa pili. Niruke labda. Bwana Yesu asifiwe. Hekima itaniambia kafanya mazoezi kwanza, peleka mguu mmoja, rudisha. Peleka wa pili, rudisha. Baadaye ruka pamoja, shuka chini. Nimeweza kutumia hekima ndio maana nimeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona nimeanguka hapa puu, maana yake kwamba nimekosa nini? Hekima. Uzoefu sio lazima umesoma shule. Kwamba nikiangalia mwaka huu kwenda kulima shamba na msimu wa miaka 3 iliyopita, lazima mvua zitakuwa mbovu. Ndio uzoefu. Kwa hutalima kwa sababu una hekima. Ukiwa na hekima, ndio binti yangu moja alianzisha biashara ya kuuza genge. Akachukua mtaji wa shilingi 50,000. Akaenda soko la Majengo. Unajua soko la Majengo? Akanunua machungwa, kanunua parachichi, kanunua mboga mboga, kanunua na maembe, kanunua na ndizi. Kaziweka pale barabarani. Siku ya kwanza hakuna anayenunua. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya pili hakuna anayenunua. Siku ya tatu akaja mtu mmoja akanunua ndizi mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya wiki moja akaanza kusikia harufu fulani sio nzuri. Haleluya. Akajua tayari vitu vimefanya nini? 50 yangu imefanya nini? Imetumbukia kwenye shimo. Ikabidi aanze kula. Sasa akashindwa kula vyote. Baadaye mingine akavitupa. Shilingi 50,000 imefanya nini? Imezama. Akanifuata, mchungaji, wameniloga. Ile sehemu nilipoanzisha biashara kuna mapepo. Inawezekana kuna majini na mashetani. Kama ilivyo kawaida watu wanapenda kusingizia mambo. Nikamwambia binti, sikiliza. Usiogope mtaji wa shilingi 50,000 kufa. Umejifunza kitu. Hakuna namna unaweza kupata uzoefu bila kukosea. Hakuna namna unaweza kupata uzoefu bila kukosea. Ukiona jino sikio limekuuma, unajua kwamba unatakiwa upige mswaki. Hekima. Kama unasoma shule ukipata zero, nakumbuka tumeenda shule moja wakati tunasoma ya kiutu uzima. Mwalimu siku ya kwanza akatupiga test.
Alafu tukapata 0 juu ya 100. Bwana Yesu asifiwe. Tukaamka sasa, ikabidi tunaanza kusoma kama mabundi. Bwana Yesu asifiwe. Testi iliyokuja hakuna aliyepata chini ya 90. Kwa kukosea sio kosa. Kukosea ni sehemu ya kujifunza. Ili uweze kuzoea, ili uweze kuwa mkomavu, lazima utakosea. Unamwona mtoto mdogo yule, akija hapa mbele utashangaa amekuja anataka kushika kitabu. Akigusa na kombe kampiga kidogo, kesho arudi hapa. Ila akija hapa mbele ukamchapa kafimbo kidogo, kesho arudi. Atajua nikienda kugusa pale nafanya nini? Hekima. Kwamba kuna mambo sitaki kufanya. Kuna mambo natakiwa kufanya. Kwa hekima inatokana na uzoefu. Kushindwa. Nakumbuka nilipokuwa kidato cha pili, mtihani wa form 2 umetoka, nikapata D ya hesabu. Nikalia sana. Nikasikitika, watu watoto za kitoto za kijinga za form 2 nataka kujiua. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata mtu mmoja akaniambia, Sako, sasa onyesha form 4 unapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nilikosea? Nilikuwa sisomi. Nilikuwa na company ya watu wajinga. Ngoja nikwambie, ukiwa na company ya watu ambao ni wa kwanza kutoka chini, unajua company ya watu wa kwanza kutoka chini darasani, lazima utakuwa chini na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa kwanza katika watu wa chini kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema natakiwa nibadilishe, nianze kuwa na company ya watu wa wapi? Wa juu. Kidato cha 4 kimefika, nikaandikiwa A. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea juu ya kujifunza kwa sababu ya uzoefu. Kulima shamba mwaka huu alafu mazao yote yakaribika sio tatizo, usiumie. Ni sehemu ya kujifunza. Anza upya, jikung'ute nguo. Biblia inasema mwenye haki ataanguka mara 7, lakini bado atasimama tena. Bado atapata ujasiri wa kwenda mbele. Kama ulikosea jambo, usilikimbie. Yawezekana mtu akafika mpaka akaolewa, after akaolewa na mume ambaye ni bondia. Alikuwa hajui. Anahitaji hekima kumsaidia ili wakati mwingine washauri wengine, au wakati mwingine ikitokea neema yoyote anatumia akili. Hekima. Ukienda kama ni mwanamchezo ukafungwa magoli ya kutosha, unarudi ndani kujifunza. Watu wanadhani kwamba vijana wanakuwa na six pack. Six pack unajua? Watu wengine walokole sana hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hawajui? Basi muulize kijana hapo atakwambia pembeni yako. Haleluya. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Ile six pack ilikuwa ni kwa ajili ya kuonyesha vijana wadogo wanaweza kutunza kifua cha ile hewa. Ili akikimbia hata mechi ya 90 kifua kinaweza kujaa. Ndio maana alikuwa anatengeneza kitumbo kinapungua, alafu kifua kinakuwa kikubwa. Maana unakuwa na uwezo wa kufanya kitu kikubwa, kubeba vitu, kukimbia kama ni mwanamichezo. Sasa unataka kuwa mwanamichezo mikubwa, alafu huna six pack. Utakuwa na hewa ndogo. Utaishia katikati ya mechi. Lazima ujenge msuli utakaokusaidia kufanya hivyo. Nataka kuongea kuhusu uzoefu. Uzoefu ni wa muhimu sana. Dada mmoja alitaka kuolewa. Nikamwambia sasa sikiliza. Umependeza ndio, lakini hebu ongeza na vimwani kidogo. Sio vya macho hapa. Show. Bwana Yesu asifiwe. Ili uite wengi waweze kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mke mwema anatoka kwa Bwana. Lakini unahitaji hekima ili uweze kuolewa. Swala sio tu kutoka kwa Bwana. Kila jambo unalofanya kwenye maisha linahitaji hekima. Na hekima inajengwa kwa uzoefu. Mungu ndivyo alivyofanya. Ndio maana nikwambia njoo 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 njoo. Leo nakuombea roho ya hekima. Wakati wanataka hekima. Hekima ya Sulemani ingia ndani mwako na kupotezea muda utapeli huo. Hakuna kitu kinaitwa hekima bila uzoefu. Kwa la kwanza, nisikize kwa makini. Hekima ni nini? Nimekuambia hekima cha kwanza nini? Uzoefu. Hakuna namna mtoto mdogo anaweza kutembea mwenyewe bila kuanguka kwanza. Lazima aumie kidogo. Lazima meno yapige chini kidogo. Ndio akili inakuja. Kesho atafanya vizuri zaidi. Na wote tumekuwa hivyo. Maisha ni kujaribu. Alafu ukishindwa usikate tamaa. Huwezi kufa kwa sababu unamcha Mungu. Mungu atakupa neema ya kutoka tena. Hilo la kwanza. Kwa nimekwambia hekima inahitaji nini? Uzoefu. La pili, hekima inahitaji maarifa au ufahamu. Unapataje maarifa?
Yule dada ambaye alikuwa amefungua kioski, anataka kuuza matunda na mboga mboga, alitakiwa kwanza apite mjini kote, aende kwenye vigenge vya watu ambao wako mtaani, hata watano 10, aulize jamani, mnafanyaje mambo haya? Kwa sababu ukishindwa kujifunza, mwalimu mzuri zaidi ni uzoefu. Maarifa maana kutafuta mtu ambaye amefanya kile jambo akafika pale alipofika. Nilipokuwa naanzisha huduma, nikajifunza Tanzania kwa watumishi mbalimbali, nikajifunza, baadaye nikaona kuna kitu kinakosekana. Nikasafiri kwenda nchi mbili tofauti. Ya kwanza nikaenda Nigeria, baadaye nikaenda Kenya. Nikataka kuona hivi unapokuwa unaanza huduma kuna nini. Nikajifunza mambo mawili. Njia ya kwanza ni amsha. Jamani, choo muujiza unaanguka. Hapo wanatengeneza watu kama watano wanaopiga fiksi kila kuja kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Zuzu nzima wanapata taarifa, unajaza kanisa watu wa kutosha. Akaniambia njia ya pili hiyo, lakini tatizo lake wewe mwenyewe utakuwa mpiga fix kwa sababu unamdanganya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wako wataalamu wanakushauri. Wanaambia tunaweza kwenda namna hiyo. Akamwambia ya pili, njia ya pili ni kutulia kwenye magoti. Mungu ataleta watu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya kudumu. Hiyo haina maswali. Watu watakuja wenyewe kwa sababu Mungu amewagusa. Watajaa wenyewe kwa sababu Mungu amewagusa. Hiyo ndio njia sahihi. Lakini wakaniambia njia zote zinafanana. Kuna watu wanafanya hivyo. Jumapili inabidi uweke matumbuizo ya kutosha. Nikamwambia mimi siendi hiyo nyingine. Mimi nataka hii ya kuomba. Hii Mungu atatufikisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa nini? Hekima. Kupata maarifa. Sasa nisikilize kwa makini. Ukiwa ni mwanafunzi unasoma shule, mtihani umetoka majibu, umepata sifuri. Unaingia darasani, mwalimu anafundisha, unaona kama anaandika vichurachura. Inabidi utafute mtu ambaye anakuwa wa kwanza darasani. Kuna shule inaitwa Zuzu hapa. Shule hapa jirani yetu. Wote wamepiga maziro ya kutosha. Yaani kuanzia mwanzo mkeka wote 0 0 0 0 0. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikaona kuna watu wanne wana division 1 ya point 9. Division 1 ya point 8. Division 1 ya point 12. Division 1 ya point 16. Nikasema, sasa katika hii darasa ambao wamejaa samaki wote wameoza, kumbe kulikuwa na watu walikuwa na akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndani ya watu wengi kuna watu wana hekima katika jambo wanataka kulifanya. Usiende kuuliza kwa mjinga mwenzako. Anza kuwa na urafiki na mtu ambaye ana akili katika namna unavyofanya. Kama unataka kucheza mpira vizuri, tafuta mcheza mpira ambaye amefanikiwa. Siku hizi uzuri wake, ngoja nikwambie kitu cha msingi. Ashukuriwe Mungu. Siku hizi unaweza kutengeneza urafiki na mtu wa kutumia vitabu alivyoandika. Mtandao wa internet unavyoelezea historia za watu. Unaweza kwenda kwenye YouTube ukajifunza Drogba ambaye ni mchezaji mkubwa. Hivi yukoje? Utachukua mazuri, utaacha manini? Utaambiwa anavuta bangi. Achana na bangi. Bwana Yesu asifiwe. Nina maana kwamba ili kuweza kufanikiwa kwenye maisha, nilipokuwa nimeanza kazi ofisini, cha kwanza nikaenda kujifunza kwa wazee ambao walianza kazi wakamaliza wakastaafu. Jamani, hivi kupita hii njia natakiwa nifanye nini? Wengine wakanishauri kuhusu mambo ya kifitina, wengine wakanishauri mambo ya uzuri. Nikachukua yale mazuri nikaanza kuishi. Vinginevyo huwezi kufanya kitu bila kujifunza kwa mtu aliyetangulia. Ndio maana kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 7, nisikize kwa makini anachosema. Anasema bora hekima basi jipatie nini? Anakwenda mbele. Sikiza kwa makini. Anasema unapataje hekima? Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Sio unakwenda kuangalia simu, unamwangalia sijui mcheza muziki nani. Muziki haujawahi kumsaidia mtu. Ni burudani tu hiyo. Kama unatumia simu, tia bando, tumia mapato yako, tia bando. Nataka kujifunza juu ya kusoma vizuri. Nataka kujifunza juu ya biashara vizuri. Nataka kujifunza kuwa mhubiri mzuri. Nataka kujifunza kuwa naweza kulima vizuri. Nataka kujifunza kilimo cha aina fulani. Naomba nikwambie, haupiti muda umemaliza. Mtu mmoja alinifuata wiki iliyopita. Mchungaji, naona maisha yamekuwa magumu. Sijui nifanyeje. Nikamwambia brother, unaonekana wewe ni matatizo, kuna matatizo ya kufikiri. Mimi ungeniachia kwa ungeniambia mchungaji, nimeona kule chini kuna sehemu kama umeweka kama maji. Ninaomba nifungue bustani ya mboga tu.
Nitajitahidi kutumia ugali na ukula. Ugali na maharage siwezi kushindwa kula. Nitakula. Kule kwetu nimeona kuna eneo la wazi, nitakodisha hata mashamba ya watu pembeni. Nisaidie tu maji. Alafu nitachangia kulipa utakapokuwa unalipa mwisho wa mwezi. Nikamwambia sasa kwa nini ulikuwa wazi hivyo? Unalalamika tu sina hela, sina hela, unalia. Nikamwambia ujinga kwa sababu unakosa hekima. Hekima, ukiwa na hekima, haiwezekani maisha yakawa magumu. Ukiona maisha ni magumu, una matatizo makubwa ya kufikiri. Kwa sababu hekima ni miguu miwili. Ya kwanza ni uzoefu. Inawezekana umeukosa. La pili ni kupata maarifa. Siku hizi ukienda mjini, nimeenda juzi kwenye bookshop moja mjini pale katikati, maeneo ya karibu na TRA ya zamani, wale wanaojua mji wa Bukoba. Nikuta vitabu kuanzisha biashara ndogo ndogo, jinsi ya kuanzisha, jinsi ya kuweza kujifunza namna ya kipawa cha kuongea, jinsi ya kuanza kuuza karanga, jinsi ya kuanza kufyatua tofali, jinsi ya kuanza kilimo cha bamia, jinsi ya kuanza, yote ni maarifa. Lakini mtu akipewa shilingi 10,000 yuko tayari ale chips na kuku, baada ya kununua kitabu cha shilingi 2500 kitakachokupa maarifa ya kwenda mbele. Bora ukamfuata mama fulani ambaye ana simu ambayo inateleza. Mama, nataka nijifunze kitu fulani leo, naomba nikae tu masaa mawili kwa simu yako, tatia bando shilingi 1000 buku tu inatosha. Yaani nataka kujifunza hicho, nataka kuanzisha kitu fulani. Huku Zuzu nikiangalia kuna kitu fulani nakiona kinakoseka. Yaani niangalie kwenye mtandao watu wanasemaje. Hayo yanaitwa maarifa. Naomba nikwambie, ndio maana nakwambia unaweza kusema bwana, njoo tuombe, mnaomba masaa 24, mnaomba wiki ya pili, wiki ya tatu, watu bado maskini. Lakini kanisa alikutengeneza kuwa na watu maskini. Mungu alitengeneza kanisa la watu wenye nguvu, wenye mamlaka. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie siri. Tumesema chanzo cha hekima ni nini? Kumcha. Kwa hiyo ina maana anasema, labda tuangalie, angalia ile kitabu cha Zaburi 111 mstari wa 10. Zaburi 111 mstari wa 10. Nataka ujifunze kitu fulani pale kinachoendelea pale mbele. Anasema yafuatayo. Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha hekima, na hao wanaomcha Bwana wana akili njema. Sasa haiwezekani, ngoja nikwambie, hivi Jumapili wenzako wameenda kilabuni, wenzako wameenda kucheza muziki, wenzako wamelala jana disco, wenzako wameenda kufanya mambo mengine, wewe umekuja nyumbani mwa Bwana kumwabudu, hata unatoka unaendelea kuwa maskini. No! Kuna kitu umekosea. Kuna hekima umeshindwa kuipata. Unapataje hekima? Sio kwa kuombewa, usije ukadanganyika. Tunakuja kuomba maombi ya hekima, wiki tatu tunafunga. Forget about it. Hekima unaipata kwa maarifa. Sikiliza anasema. Anasema kumcha Bwana ni chanzo, ndio mwanzo, ndio mwanzo. Hajasema mwisho. Kumbuka, hajasema ndio mwisho wa hekima, ndio mwanzo. Ili uanze, kwanza wewe unakuja kanisani. Baada ya kujua kuja kanisani, unatakiwa kwanza kuwaza sasa nataka nifanye nini maisha yangu? Mimi na kipawa gani? Mimi na uwezo wa nini? Mimi naweza kufanya kitu gani? Ngoja niulize watu walifanya kitu kama hicho. Hivi haya maisha nitaendelea kuishi mwaka 2025 ikaisha hivi vinaiangalia? No, anasema wote wafanyayo hayo, wote wanaomcha Bwana wana akili njema. Kwa nini mtu anakuja kanisani na akili ya hovyo? Kwa nini mtu anakaa kanisani mwaka mzima ana akili mbovu? Maisha yanaendelea kuwa magumu kila siku. Haiwezekani wapendwa, lazima uamke kusema sasa nahitaji hekima, nahitaji kutoka hapa. Na ili kupata hekima lazima mshipa wa aibu uondoe, ili uweze kujifunza. Na kukosea sio kosa. Mungu hajawahi kumwadhibu mwanadamu kwa sababu amekosea. Alimwadhibu mwanadamu baada ya kushindwa kutubu, baada ya kukosea. Sikiza kwa makini. Mungu hajawahi kumwadhibu mwanadamu kwa sababu alikosea. Alimwadhibu mwanadamu kwa sababu alishindwa kutubu baada ya kukosea. Kutubu manake siendi tena huko, nimegundua ni makosa, nataka kwenda kwingine. Kwa hekima ni nini? Hekima ni mambo makubwa mangapi? Mawili au matatu. Cha kwanza, chanzo cha hekima ni kumcha. Ukishaanza kumcha Bwana, cha pili, tafuta nini? Na anasema kwa mapato yako yote. Hebu angalia ile Mithali 4:7. Tuiangalie tena. Unajua napenda nisisitize mambo uweze kunielewa. Kwa mapato yako yote, yani kwa pesa yako yote. Get money to get knowledge. Pata pesa. Knowledge inatafutwa kwa pesa.
Huwezi kupata kitabu kimeandikwa tu. Anasema na kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Use money. Leo kuna mama mmoja alinifuata. Yuko wapi? Alikuwa ameomba Biblia kafanye kazi. Yuko wapi? Yupo. Huyu mama hajui kusoma Biblia. Anataka Biblia. Njoo chukua. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuongeza na zawadi. Chukua, chukua. Nataka kuongea kitu. Huyu mama alikuwa mwanamke kama huyu kwenye kanisa moja nilikwenda zamani. Alikuwa hivyo hivyo, akaomba Biblia, hajui kusoma. Lakini baada ya kupata Biblia akatia bidii A B C D E F G. Baada ya miezi 6 anakuja kanisani kufungua Biblia anasoma mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naye natabiri juu yake, ndani ya mwaka huu, mwakani atakuja kusomea Biblia hapa na mtashangaa kila mtu. Sasa wewe endelea kuzubaa. Endelea kuzubaa. Ninaongea kuhusu maarifa. Huwezi kumjua Mungu kama huna maarifa. Maarifa yanapatikana kumjua Mungu yapo hapa. Sasa kaa na mambo yako. Utakaa miaka yote mpaka uzee. Mama mmoja nimekutana naye juzi. Naomba nisimtaje kwa sababu naweza kumjua. Akanipa ushuhuda mmoja nikafurahia. Sasa hivi ana nyumba kama 25 hapa Dodoma. Nyumba kama tano. Amepangisha, ameweka mafremu huko. Alipoanza alikuwa binti mdogo. Kaka yake akamfukuza nyumbani kwake. Akamtegemea Bwana Yesu. Kumjua Bwana ndio chanzo cha hekima. Akawa anaenda kanisani kama hapo unapokuja wewe. Ni binti mdogo, lakini aliposikia somo la hekima akajifunza kitu. Hivi kumbe naweza kuwa tajiri. Kumbe siku moja naweza kuendesha gari. Kumbe na mimi naweza kuwa na nyumba. Alipofukuzwa kwenye ile nyumba akaenda kuishi chooni kanisani. Umesha kuishi chooni? Akili yake ikarudi. Akasikiliza kwa makini. Akaanza biashara kwa mjini. Akawa anachukua vitu pale sokoni, soko la majengo. Anachukua vitu ndani, akaanza na maparachichi. Mungu akampa neema. Siku ya kwanza akauza yote, siku ya pili akaanza kuuza. Watu wakaanza kumzoea. Kuna watu wakawa wanakuja na magari wanamtafuta yule mama yuko wapi? Anakwenda kwenye magari anambia jamani, naweza kuletea mzigo wa machungwa, matunda. Akaanza hivyo hivyo, akainuka. Baadaye akapata meza pale sokoni. Na muda sio mrefu akaanza kutanuka. Neema ikawa kubwa, akawa anaagiza mzigo anasambaza kwa watu wengine. Akaanza kujenga nyumba yake ya kwanza. Frame. Alipomaliza nyumba akaondoka kwenye biashara ya chakula, akaamua kwenda kwenye biashara ya hardware. Alianza na simenti mifuko 30. Leo ana duka la hardware ya kisasa. Nitakuonyesha siku moja, nitakuja kutushuhudia. Ashakuja hapa kanisani. Akaniambia mchungaji, nilikuja kanisani hivi kuniona. Bwana Yesu asifiwe. Na leo yuko, mimi simuoni. Haleluya. Atatuambia. Nitamwambia aje ashuhudie siku moja, uje muelewe. Leo ana nyumba zake 5 amepangisha. Ana frame sio moja, ana frame zaidi ya moja. Naomba nikwambie, hekima inakutoa kwenye ujinga, kwenye umaskini, inakupeleka kwenye utukufu. Na sio frame tu, anaendesha magari mengi. Anatembea na miguu minne na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikwambie, kanisa halijaundwa kwa ajili ya kupandikiza watu wapate magari. No. Kanisa limeundwa kwa ajili ya kukupa hekima ili utoke pale ulipo uende kwenye hatua nyingine ya utukufu. Mungu hakumuumba mwanadamu ampe shida. No. Mungu alimuumba mwanadamu atawale. Mungu alimuumba mwanadamu ampe neema. Unahitaji hekima kwenda kwenye hatua nyingine. Nilikuonya siku moja, kuna mtu nikimpa shilingi 10,000 hata leo, ikifika leo jioni hana hata senti 5. Hata kama alikuwa hana hela siku hiyo, ukimpa tu shilingi 10,000 hapa inaisha yote. Ukishaona mtu kama huyo, bora muamini mchawi kuliko mtu mwenye akili kama hizo. Lazima unapopata hela yote utunze sehemu ya hela kwa ajili ya kesho. Baba yake huyo mzee mchungaji ana historia moja nzuri, napenda kuisema kwa sababu ni ushuhuda mzuri. Anasema bora nijinyime kula leo, kesho nile kuku na wali. Haleluya. Yaani badala ya kula tu ugali kila siku, bora nisinunue ugali, nisinunue unga, ili kesho nikikaa, au kesho kutwa ile ile hela 200, 2000 inakuwa 6,000. Bwana Yesu asifiwe. Basi napiga chakula kizuri kinachoeleweka. Nakupa tu hekima ndogo ndogo, au nimekosea mchungaji? Haleluya. Ninaongea kuhusu hekima. Maisha ya tofauti kati ya mtu maskini na tajiri ni hekima. Tofauti ya mtu anayefaulu shuleni na mtu ambaye anafeli shuleni ni nini? Hekima.
Sasa hekima ni neno kubwa. Ndani ya hekima kuna maneno makubwa matatu. La kwanza nini? Kumcha Bwana. La pili nini? La tatu ni nini? Anasema kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Biblia inasema, sio mimi. Sasa nisikize kwa makini napoelekea katika sehemu ya kumalizia. Kuna aina kubwa tatu za hekima duniani ambazo zinapatikana katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 13 na 17. Hekima kubwa tatu duniani. Nataka usijue kwa sababu zitakusaidia. Hekima kubwa. Maana unaniambia mchungaji, mimi na jirani yangu pale pamoja na kwamba anahubiri habari za Yesu, kwanza haendi kanisani. Mtu mmoja mshenzi, mshenzi tu. Lakini Bwana mambo yake yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwambia hii tujifunze, kwa sababu usipovijua vitu hivi vitakuchanganya. Tusome pamoja kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari kuanzia wa 13. Kuanzia wa 13. Rudi nyuma kidogo. Bwana Yesu asifiwe. 13. Anasema, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Hapa nikiuliza, hivi nani ana nini? Hekima na nini? Ufahamu. Sikiza kwa makini. Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo ulio mzuri. Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo ulio mzuri, katika upole na hekima. Hekima ambayo imejengwa katika msingi wa Mungu inakuwa na upole. Hekima ambayo imejengwa katika msingi wa Mungu inakuwa na unyenyekevu. Hekima iliyojengwa kwa msingi wa kidunia inakuwa na kiburi. Mimi hapa ndio don, unajua don? Bwana Yesu asifiwe. Eh? Hamna mtu ananitisha, na ukimfanyia ubaya yuko tayari kuchinja. Hana tatizo. Ana hela zote duniani. Ana hekima ya kinini? Ya kidunia. Sikiza kwa makini, anasema lakini mkiwa na wivu, wenye uchungu na ugomvi moyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Endelea. Anasema hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka, kuna hekima ishukayo kutoka juu. Inakupa utulivu, inakupa unyenyekevu, inakupa neema. Unapozidi kuinuliwa kwa pesa ndipo unapozidi kushuka. Unapozidi kufanikiwa kwenye maisha ndipo unapozidi. Sehemu moja nilienda juzi, nilikuwa natafuta mambo ya, alikuwa ananiambia mtu mmoja. Kwa hiyo nimeenda juzi, nilikuwa na kagari kangu kadogo. Kwa nikawa naenda pale nikahubiria habari za Yesu. Alafu baada ya pale nikawakaribisha kanisani. Basi mmoja wao akasema, ah, hivi kumbe ni mchungaji. Kwa nikapata umbea. Kumbe ni mchungaji? Eh, ndio. Sasa anatafuta nini? Mtu ana gari, ana hela. Anaenda kufanya uchungaji kwa nini? Yesu asifiwe. Ina maana yeye akasema nikipata gari tu siku hiyo, mbona baa za Dodoma zitanikoma? Hekima ya kidunia. Nikipata pesa siku hiyo mabinti wote mjini watanijua. Hekima ya kidunia. Ngoja nikwambie kitu. Mungu ameweka hekima ya kidunia na hekima ya kimungu. Tofauti ni moja tu. Wote wanatumia maarifa. Wote wanatumia ufahamu. Ila yule ambaye ana hekima ya kidunia hamna kumcha Mungu. Sijui kama unanielewa. Kwa hata mtu ambaye hajaokoka akijua nikisoma kitabu nitafungua biashara ya kuuza maharage, baadaye nitafungua biashara ya kuuza mchele na mchicha, ngoja nikajifunze, nitafanikiwa. Kweli anafanikiwa, wala haji kanisani, wala hafanyi kitu. Tatizo akishafanikiwa ule kufahamu kwake unampoteza. Anaanza kutembea kama mtu ambaye anajiona mafanikio yangu mimi ni kwa sababu ya bidii yangu. Akishafika hapo, kwisha habari yake. Ndio anasema hekima hiyo, anasema hekima sio bali ya dunia, ya tabia za kibinadamu na shetani. Kuna hekima ya tabia za kibinadamu na ya shetani. Ukienda maofisini, watu wanafanya kazi, kuna mtu amepata cheo, anasema yule mtu ambaye anakuja ambaye ana akili kupita mimi lazima nimshughulikie. Anamfanyia vitimbi, fitna ili aondoke katika ile nafasi, kwa sababu ana hekima, amesoma shule, ana akili nyingi, ana uwezo mkubwa, anaweza kuamua mambo, akiongea anaongea, amesoma vitabu vya kutosha, anaongea pointi mwanzo mpaka mwisho, lakini ana hekima ya kidunia. Tuendelee mbele. Anasema maana hapo palipo na ugomvi ni mgomvi, ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Moyoni mwake anaanza kutembea na wake za watu.
Moyoni mwake anaweza kutembea na wanaume wa watu kwa sababu amepata hekima, amepata mali, amepata kila kitu, lakini kwa sababu hana hofu ya Mungu ndani yake, kinachompeleka ni kila tendo. Sikiliza kwa mwisho, anamalizia. Anasema lakini hekima itoka juu. Ukipata hekima kumcha Bwana, ukianza kumcha Bwana ukapata hekima na maarifa, anasema kwanza ni safi, haina dhambi. Cha pili anasema ina amani. Ngoja nikwambie, kuna watu wana majumba. Mimi kuna mtu namjua, alikuwa rafiki yangu, ana nyumba 300 hapa Dodoma, lakini kila saa usiku halali, mpaka amekunywa bia kama 10 au 20, kwa sababu anajua watu wanataka kumuua. Hana amani. Akiamka asubuhi ni mzinzi kupita shetani, lakini ana hekima, ana hela zote. Ni hekima ya kidunia, lakini hekima ya Mungu inakupa kwanza safi, ya pili inakupa amani, cha tatu inakwambia iko tayari kusikiliza maneno ya watu. Inajua kwamba Mungu ndiye ameumba watu wote. Lakini naomba nikwambie, uje kukutana na watu wanakwambia mama yako alikosea kukuzaa wewe, ndio maana unabangaiza bangaiza hapo. Wewe nani? Wewe nani? Angalia watu kama sisi tumezaliwa matumbo masafi. Kisa ana mabilioni benki, kisa ana hela kupita wewe. Ndio hekima ya kidunia. Hekima ya kidunia, nani anataka kunishinda mimi hapa mjini? Lazima nimshukuru. Ndio hekima ya kidunia. Ukiwa na mcheza mpira ambaye anajua kwamba yeye ndio star, alafu naona anaenda kucheza mpira akiwa na hekima ya kidunia, anajua kucheza mpira, atakuja atakurukia ili mguu wako uvunjike, kwa sababu ameshaona kuna nyota ndani yako. Hiyo ndio hekima ya kidunia. Hekima ya kidunia, ukianzisha biashara mahali, usiku atakuja kuchoma moto ili aendelee kufanya biashara. Hiyo ndio hekima ya kidunia. Anasema kwamba hekima ya mbinguni imejaa rehema na matunda mema, haina fitina wala unafiki. Hekima ya kidunia ina fitina. Nilikuwa naanza biashara fulani ya kufyatua tofali sehemu fulani. Mtu wa kwanza alienda kunishauri, akaniambia hapa napiga mifuko 60 hivi kwa kila tofali. Hiyo ndio wenyewe kabisa. Kweli bwana. Yaani hapo utafanikiwa sio kawaida. Mambo yatakuwa vizuri. Nikamwambia okay. Okay. Nikatoka pale nikaenda kwa mtu ananipiga fitina. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili, akaniambia mchanga unatakiwa upate ambao umetoka kwenye maji. Imejaa nini? Fitina. Imejaa nini? Unafiki. Akwambii ukweli. Ukienda kwa mtu ambaye anakushauri, ndio maana nakwambia umakini. Mtu mmoja akasema ukishauriwa kitu ongeza na sio kila ushauri unauchukua kama amefanikiwa. Watu wengi waliofanikiwa wanapenda kudanganya. Wewe unajua unamtaji shilingi ngapi? Shilingi 1000. 1000. Brother, hebu ondoka usiniletee uchafu hapa. Akati alianza na shilingi 10. Imejaa unafiki, haina ukweli ndani yake, imejaa uovu. Lakini hekima itokayo juu haina fitina wala haina. Sasa Yesu akasema hivi, Bwana Yesu akasema, jihadharini, maana nawapeleka kama mbwa mwitu katikati ya kondoo. Kwa sababu ukienda kama mbwa mwitu, jua wanadamu wana hekima ya kidunia, wewe una hekima ya kimungu. Kwa kuwa makini, ujue kwamba unafanya nao biashara. Kama ni mfanya biashara, Mungu amekupa neema. Unapoanza tu utakutana na watu wanafiki, utakutana na watu wenye fitina, wabaya. Kwa jihadhari nao, jichunge nao, watakusumbua. Napomalizia, natamani leo baada ya somo hili asiwepo mtu ambaye ni maskini ndani ya mwaka mmoja humu ndani katika jina la Yesu. Unaweza usinielewe, lakini kama utapokea kwa imani, natamani kuwashe na ikuangushe, kwa sababu unahitaji hekima itokayo wapi? Juu. Hekima itokayo juu itakusaidia kwa ajili ya kukupa ufahamu, itakusaidia kwa sababu umeanza kumcha Mungu, na usiache kumcha Mungu hata Mungu atakapokufanikisha sana. Nimekutana na watu ambao baada ya kufanikiwa na Mungu kuwapa neema nyingi, wakaamua kumwacha Mungu, wakafanya mambo ya aibu badala ya kufanya mambo ya maana, wakafanya vituko badala ya kuinuka na Mungu wao. Natamani usiwe mmoja wapo. Jinsi Mungu atakapokubariki, usiache ibada. Jinsi Mungu atakapokubariki, usiache kutafuta uso wake, usiache kunyenyekea. Leo baada ya ibada hii, kakae chini na Mungu wako, mwambie Baba, ninaomba nisaidie kwa hekima ambayo umenipa, ninaomba msaada ili Bwana nikatembee katika namna ya kupata maarifa. Kuna mambo ambayo katika maisha yangu nilikuwa sijui na kwendaje, nikawafuata watu. Mungu niungamanishe na watu watakaonipa hekima ili nifanikiwe katika kile nachokifanya. Napomalizia, mambo matatu makubwa. Unapataje hekima ya kimungu? Unapataje hekima ya kimungu? Sikiliza kwa makini. Shuleni unakosoma, darasani unakoenda, chuoni unakosoma, wanafundisha hekima ya kidunia. Kila mtu anaipata. Tofauti ya ile hekima na hekima ya kimungu, hekima ya kimungu haina fitina, haina ubaya. Hilo tu kinachokuongezea hilo ni kumcha Bwana. Unapataje hekima ya kimungu na kuondokana na maisha magumu? Ukiona maisha magumu, naomba nirudie tena, ni kwa sababu umekosa hekima. Katika vyote pata hekima. Napataje hekima? Kumbuka, la kwanza ya kimungu, ya kwanza, hiki kitabu hiki hapa kimejaa hekima ya namna ya kuishi duniani. Kisitoke moyoni mwako. Kila siku kisome, kila siku kitafakari, kila siku jiulize kwenye kitabu hiki. Pamoja na hilo, usiache ibada kama ilivyo kawaida watakatifu. Jambo la pili, jifunze kuwa na muda wa kutulia, kutafakari juu ya maisha yako. Maisha yakiwa magumu sana, toka siku moja, tembea peke yako na Mungu, muuliza Mungu, nafanyaje? Usipende amshamsha, jitafakari. Baba alikuwa maskini, mama ni maskini, babu alikuwa maskini, kwa nini mimi niendelee kuwa maskini? Mungu nipe majibu, sitakuwa maskini. Kijana mmoja anaitwa Les Brown alipojifunza somo la hekima akasema, mission yangu ya kwanza nitamjengea mama yangu ghorofa. Alikuwa kijana mdogo na miaka 14. Lakini alipojua kwamba kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima, lakini cha pili natakiwa niwe na maarifa niwe na uzoefu, cha tatu niwe na maarifa. Akaamua kuinvest kwenda kusoma vitabu, akaamua kwenda kuinvest kwenda kukaa na watu wenye hekima. Kupita muda, akiwa na miaka 31 akamjengea mama yake jumba la ghorofa. Sikwambii umuhimu wangu ni kujenga jumba la ghorofa. Waweza kuwa na maono kuja kujenga kanisa la Mungu. Waweza kuwa na maono kwenda kupeleka injili. Unaitisha mkutano wa injili nchi nzima kwa gharama yako mwenyewe. Tunahitaji Wakristo ambao Mungu atawapa ujasiri na nguvu. Lakini unahitaji hekima. Na nimekwambia hekima ni vitu vikubwa vingapi? Tatu. Kumcha Bwana, kupata uzoefu, na mwisho maarifa. Soma vitabu vya watu waliofanikiwa. Soma vitabu vya watumishi wa Mungu waliofanya vizuri. Soma vitabu kuhusu eneo ambalo unataka kuwa na uwezo. Kama ni mcheza mpira, soma vitabu vya waliofanikiwa kwenye mpira. Unapata maarifa. Nimekwambia hekima tuipate kwa sababu tunakuja kukuombea hapa. No. Hayo mambo ya msingi ya kuzingatia. Jambo la tatu, jifunze kujifunza kutoka kwenye makosa. Usikate tamaa na makosa. Yawezekana umekosea vitu vingi, usiogope, sio wa kwanza wewe. Mtu mmoja alitengeneza umeme huu, watu wanasema kutokana na historia, alijaribu kutengeneza umeme mara 4735 ukagoma. Akajaribu tena ukagoma mpaka 4000, baadaye tupate umeme leo. Edison. Unaweza kufanya mambo makubwa usipokata tamaa. Unaweza kupata uzoefu wa vitu vikubwa na usiwe vile ulivyo kama ulivyo leo, na Mungu akakupa neema ya tofauti. Jambo la nne, jitahidi kusoma historia za watu waliofanikiwa tayari. Jitahidi ukipata simu, badala ya kuanza kuscroll sijui nani mcheza muziki nani sijui D sijui am sijui nani sijui nani amefanya hiki, umbea mbea tu sijui ametembea sijui na nini sijui amefanya nini, huo upuzi toa kichwani katika jina la Yesu. Jifunze namna ya kulima mchicha. Jifunze namna ya kuweza kufaulu darasani. Jifunze namna ya kufanikiwa kwenye ofisi. Jifunze namna, tafuta kitu cha kujifunza kila siku, kwa sababu hakuna muujiza zaidi ya huo. Mwisho, Mungu atakapokupa neema ya kuanza kuinuka, endelea kushuka katika Mungu. Usifike siku ukasema sasa nimefika mwisho. Mpendwa katika Bwana, utaporomoka tena chini na usijue cha kufanya. Nisikilize kwa makini napomalizia. Mpendwa katika Bwana, tuko katika tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tuna miezi kama mitano au sita kufika mwezi wa 12. Ninatamani baada ya kusikia somo hili, jiwekee malengo ya miezi 6 inayokuja. Anza kuona picha ya mwezi wa 12 unataka kufanya nini. Mwingine anataka kulima shamba kubwa, mwingine anataka kuanzisha bustani kubwa, mwingine anataka kuanza biashara fulani nzuri, mwingine anataka kuanza biashara ya nguo kwenye mtandao, mwingine anataka kuanza kazi fulani. Ngoja nikwambie, ni umaskini wale ya juu kusema kila mtu ataajiriwa na mtu, kwa sababu kwanza atakupa mshahara mdogo. Anza kuwaza nje ya kawaida. Ni vizuri kuajiriwa kwa ajili ya kujijenga, lakini sio ya kudumu sana. Anza kuwaza namna ya kutoka kimaisha. Amua kumcha Bwana kwa sababu ndio mwanzo wa hekima yote. Na siongee kuhusu mwanzo wa mafanikio, kuwa makini. Wewe unamcha Bwana, umchi Bwana, unaweza kujenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamcha Bwana, umchi Bwana, unaweza kuendesha gari. Wewe unamcha Bwana, umchi Bwana, unaweza kuwa na akaunti ya shilingi bilioni 1. Tofauti ya watu wawili ni moja. Huyo ambaye amchi Bwana amejaa fitina, amejaa mabaya, amejaa uovu, amejaa kitu ambacho nakiita ni mtu ambaye sio mwazi kweli. Lakini huyu anayemcha Bwana amejaa utulivu, amejaa amani. Wote wana nyumba, wote wana magari. Mungu amempa mwanadamu yote, sio lazima unaokoka au hujaokoka, no, hivyo umepewa. Lakini unachoongezewa ukiwa umeokoka, amani. Una uhakika baada ya maisha yako kuisha unaenda mbinguni. Huyu mwingine maisha yake yakiisha ndio mwisho wake, ajui ataenda wapi.